Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mji Nanyamba mkoani Mtwara, Mheshimiwa Jamali Kapende, leo Januari 17, 2024 amekabidhi gari la wagonjwa yani ambulance kwa hospitali ya Mji Nanyamba kwa ajili ya kuhudumia wananchi ndani ya halmashauri hiyo. Gari hilo lenye thamani ya shilingi milioni 240 limetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambalo litasaidia kupunguza changamoto mbalimbali za kiafya kwa kuwa halmashauri hiyo ilikuwa na ambulensi moja pekee. Faida Online TV tumeambaambaa kunako halmashauri hiyo na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kutukabidhi gari lenye thamani ya milioni 240 kwa ajili ya kuwabebea wagonjwa kwenye halmashauri yetu ya mji ya Nanyamba. Mheshimiwa Samia oye! Oye! Kilio chetu tulichompa Mheshimiwa mbunge kwamba hospitali haina gari imefika kwenye wizara husika, na wizara husika impeleka kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais ameipatia majibu. Leo hii gari tumekabidhiwa ya milioni 240. Si kwa maana sisi ni wabora kuliko wenzetu, lakini ameona halmashauri yetu sisi ni changa, ikiwa changa kila kitu kinakuwa kichanga. Kwa hiyo sisi tukawa wa kwanza kuipata gari. Nikamwambia nitakwenda kupush kwa mkuu wa wilaya ili gari ifanyeje, ikabidhiwe. Lakini tuambizane kwamba hii gari ijaja wenyewe, imekuja kutokana na juhudi za watu. Mganga mkuu amewasilisha taarifa kwa mkurugenzi, hospitali imekamilika ina 1 2 3. Mkurugenzi ameandika ripoti yake, amemkabidhi mheshimiwa mbunge, amekwenda kuizungumzia, imepata majibu. Kwa nini leo tutengeneze fikra sisi kwamba bana tumuondoe mbunge huyu tumlete mbunge huyu? Kumuondoa mbunge ni kuto kuyaona majibu ya hoja zetu tunazofanyaje, tunazomkabidhi. Majibu yanapatikana.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri hiyo ya Nanyamba Dr. Dickson Masale alikuwa na haya ya kuzungumza.
Katika halmashauri yetu tulikuwa tuna ambulance moja ambayo ilikuwa inafanya kazi kubwa sana, lakini kwa ujio wa ambulance hii ambayo itakuwa kwenye hospitali yetu ya Mji Nanyamba itapunguza ile kasi ya kusafirisha wagonjwa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kuja kwenye hospitali ya Mji Nanyamba, na vile vile kuwatoa katika hospitali ya Mji Nanyamba na kupeleka katika hospitali ya rufaa ya mkoa au hospitali ya kanda.
Naye mganga mfawidhi wa hospitali ya Mji Nanyamba Dr. Suleiman Kasugulu amekiri kupokea ambulensi hiyo.
Gari hii ni miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu kwa ajili ya kuboresha na kurahisisha kazi zetu za kuwatoa wagonjwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ujio wa gari hii utaongeza ubora wa huduma kwa sababu tutakuwa tuna uwezo wa kuwahudumia kwa haraka wale wagonjwa ambao wanahitaji huduma za dharura, aidha kuwatoa kwenye vituo vingine kuwaleta kwenye hospitali ya Mji Nanyamba, ama kuwatoa kwenye hospitali ya Mji Nanyamba kuwapeleka kwenye hospitali ya kubwa kama vile hospitali kubwa kama vile hospitali ya mkoa ya Ligula ama hospitali ya kanda ya kusini. Kwa hiyo nishukuru, nipende tu kutoa shukrani zangu kwa wale watu wote waliowezesha upatikanaji wa hii gari.
Siku zote yule mwenye kisima kimoja kama akiongezewa cha pili, sio tu itasaidia kupunguza foleni ya watu wa familia yake, bali pia atawakumbuka na majirani zake. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni wale wale watu wa field. Asante na kwaheri.